Na mtazamaji, karibu tena. Joseph Nyaanga aliondoka nyumbani kwao Kisii akiwa na miaka 35. Naamini usiamini mtazamaji, leo hii amerejea akiwa sasa na umri wa miaka 75.
Naam, kwa miaka 35 iliyopita Nyaaga alikuwa kaunti ya Baringo alikoanzisha familia nyingine na kupata watoto saba baada ya kumwacha mkewe na watoto watatu.
Na Chrispine Otieno anatueleza kuhusu mtu aliyepokelewa upya kwa shangwe na vifijo na jamii yake.
Sherehe mjini Suneka siku ya Ijumaa katika mji huu wa Kisii. Mamia ya wenyeji wa Bonchari walifurika barabarani kukutana naye Joseph Nyaanga aliyekuwa amepotelea familia yake kwa takriban miaka 34. Wenyeji wakimkaribisha kwa shangwe na nderemo alipotua eneo hilo kuelekea katika kijiji cha Bomwando wanakotoka, wakiimba nyimbo za kumshukuru Mungu kwa kupatikana kwake, waliofika wakitaka kumwona mtu aliyezungumziwa. Mwanaume huyu aliyetoka nyumbani akiwa na umri wa miaka 35 na kurejea akiwa sasa na miaka 70.
Kutoka kwangu nyumbani ni hii kazi tulikuwa tunafanya fanya ya maparapara, kujenga mataraja, ndio nitoa nyumbani. Nikaenda mpaka nikakuta nimesahau.
Akiwa hapa nyumbani anashindwa pa kuanzia, ila alikuwa na ujumbe maalum kwa mkewe aliyemwacha na watoto watatu kabla ya kuanza maisha na familia nyingine eneo la Kabartonjo ambako walipata watoto 7 baadaye.
Napenda kuambia enyewe ni kama kuomba msamaha. Nimekaa nje kwa siku nyingi, miaka mingi, sasa wanisamee nikae nyumbani. Sasa nilienda tu hivyo, sasa nikashindwa. Hata ningekuja nyumbani singejua nyumbani ni wapi.
Safari ya kumrejesha nyumbani ililazimu baadhi ya jamaa zake kwenda kupiga kambi Baringo walikokuwa ameripotiwa kuonekana.
Alijua akipeana ripoti kwamba tunaenda kumtafuta huyu mzee, ile familia ingemtorosa tusimpate. Akamwambia ni chakula anapelekewa na serikali. Akawekwa kangale akiongoza chakula. Tukajificha ndani ya gari, wakaenda wakamuita pahali alikuwa. Alipokuja tulitoka ndani ya gari, akafikiri ni chakula, akapata ni watu wake wanatoka kwa gari.
Mkewe ambaye aliacha nyumbani pamoja na wanawe Nyaanga pia wakisalia kushangaa kilichojiri.
Ni watoto tu nilikuwa nashughulika nao,
Nyakati nyingi alikuwa anashughulika na hawa watoto, Mungu alikuwa Bwana alimwachia.
kuwapeleka shule na kila.
Imekuwa zaidi ya miongo mitatu tangu mzee Nyaanga kutoka katika kijiji hiki mnamo mwaka 1990, na kufuatia makaribisho yake nyumbani hapa, mzee ameomba msamaha akisema kwamba yuko tayari kuanza maisha mapya tena na kuchangia ufanisi wa familia yake kama baba. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Bonchari, kaunti ya Kisii.